Na nikasikia mlango umefungwa. Unajua kuna koji ya juu, ya katikati na chini. Nikasema, wanaenda kusoma.
Na watasoma.
So wacha tuende to the things that matter. Yeah? Mambo ya anasa. Eh? That's why you are here. Mambo ya tabia mbaya.
Ah.
Oh.
Unadhani hatuwajui?
Naomba nijiondoe kidogo.
The time you've been waiting for. Kile kitu mlikuwa mnangoja.
So tungeomba watoto wote mfinye next. Bonyeza next.
Viewers
Next.
Kuna video ingine itakuja.
discretion.
Anikusaidie.
Wanga mbaya. Wanga mbaya.
Sijui mbona nasahau hii kitu. Nimesahau.
Tenda home.
Sawa. Tuanze. Intro yangu ni ufala though ina make sense. Sawa.
Kwani yangu make sense?
Eh? Zi like yako ina make sense juu si ya ufala. Huwezi elewa.
Sharp boy.
Huwezi elewa. What up my good people? It's your boy Griffo. Not your boy anymore. Today Jokofu. We are back here with beautiful faces. Just beside me. Yeah. Just beside me, tuko na one of one.
Hata unaniita beautiful.
Ai.
Watajiintroduce. Take it over.
Hi, my name is Chacha. Yeah.
Mbona jifanya mpole leo? Ngwangi hivyo.
Sijui niko mpole.
Alright, hi guys. My name is Lisa, Lisa Jean. My friends don't know me as Snowdrop, but yeah, glad to be here.
But then kuna shati ya udemu. Real Madrid.
But that bitch is young.
Saa nimeivaa shule. Natembea na Snowdrop, Snowdrop. Mimi natembea tunashangaa.
Unashanga rada, rada guys.
Huyu ni nani huyu? Hadi natapia hivi nashangaa mbona uitiki tena?
Rada guys.
Unaitwa nani? Nakumbuka oh.
Wa wa wa.
Yeah.
But unafaa kunilipa juu ya hiyo story.
Makosa.
Nitenda wema nenda zako. Mimi wale umetenda wema mkakataa kuenda. Hebu fanya intro yako kama ungekuwa unafanya, kama ungekuwa na YouTube channel. Hebu fanya intro.
Mimi.
Yeah.
We, ngori. Ngori.
Imeenda.
Ile hi guys, welcome to my YouTube channel.
Hi YouTube, welcome to my channel. Hi channel.
Hi guys, welcome to my YouTube channel.
Welcome to my YouTube.
My name is Lisa Jean and I'm glad to have you guys back here. If you're new to us, mazee, make sure you subscribe, like, nini nini, yeah. If you're following up with us, thank you for being back here. Yeah, I'm here with my guys today. Na topic ya leo ni moto. Yeah.
Ni mwecheche. Nitie kwenye mkanda.
Nikwambie kitu.
Yeah.
Hiyo word.
Usiifungua YouTube channel.
Siwezi. Ndio nikiliwa kila siku.
Unahitaji kuwa kwa TV.
Ndio.
So ya karibuni.
Kuna sauti kubwa na sijui mbona mnamwekea microphone.
Unasikia ule mtu anasema?
Ati yako na sauti kubwa hadi wajui mbona amempea microphone.
Sasa ni ukweli, like, come on.
Yaani yako na microphone yake kwa mdomo.
Have you met the guy? Like, have you met the guy? Like, have you met the
Ati yako na microphone
Iko sawa,
guy, bro?
yake kwa mdomo.
unanipata? Iko sawa? Aya.
Lakini kusema kweli. Kusema kweli.
Sikuwa nasikika. Sasa sisikiki.
Mimi nawaambia kuna sauti kubwa, like,
Oh. Aya, ni nini?
Sawa.
We.
si ni ukweli. Have you met the guy, like, for real? Nadanganya.
Unajua kwanza sikuwagi mloud. Lisa tukiezeka kwa crowd hivi, mtu anaweza kufuata by na masikio.
Imagine nakuanga so innocent. Have you met? You've met me.
Kuwa loud.
Mi sikuwa loud. Nakuwa mpole. Nakuwa nonchalant at some point.
Si kwa ishia. Ishia.
Kuna ninja mmoja ame-experience Lisa. Amekaa tu mahali. Lisa ako na hasira.
The choice of words. Experience.
Aya, cut, cut.
Mbona mmeniangalia hivyo vibaya?
Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Cut tu, cut tu.
Sikia. So yeah, you caught us at a perfect time. Hata tuko tumenotice mko hapo. Hey, this is me, this is Paps the Friend. I'm back. Like the ex that never left. Andika hiyo.
They can call you Mgongo because you're back.
Andika hiyo. Hapana, hapana. Na
Nah.
Kwenda huko.
leo niko na very wonderful guys hapa kwa panel on the Jokofu Podcast. Tuko na, tukianzia huko mwisho, huyo mtamjua baadaye. But kando yake hapo, yeah. Zoom in hapo. Correct. Correct. Hapo we have Msupa, jiintroduce. Sema jina moja.
Hi, I am Chacha, but unaweza niita Charlize. Yeah.
Na hapa kando yangu kuna ugadhe.
Mbona jifanya mpole? Kai, muchagawe. Anyways, guys, my name is Lisa. I'm glad to be back here again. Enyewe mmesema sifai kuanza YouTube channel, si ndio?
Wewe fanya kitu utafanya wewe. Sio sasa utakusupport.
Kai. Guy. Anyways.
Na huko mwisho tuko na mrembo Msupa.
Badman.
Mulamwah.
Badman. Ambassador of the ghetto. Zabu mwenyewe. Mzee.
What up guys? It's your boy Griffin. I'm glad to be back Jokofu Campus Edition. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Na usiseme hivyo ukiniangalia.
Well, sijafurahi kuona Paps. Sijafurahi kuona mtu yoyote. Okay, nimefurahi kuona Charlize. Chacha, karibu sana Jokofu Podcast.
Thank you.
The place you should be. Yeah, karibu sana Madam Lisa Jean Asugo.
Ukianza kutumia madam tafadhali, I'm still children, please.
Karibu lakini. Anyways, yeah, welcome to Jokofu. Kama huje subscribe, tafadhali bonyeza hiyo kidude. To road to, sahi ni road to, tushamaliza road to 500. Road to 1000.
1000.
Yeah, road to 1000. Bonyeza hiyo kidude. Kidude ni hiyo button ya subscription. For my guys watching from abroad.
Nani anatumianga kidude bado?
Anyways, karibuni sana.
Yes.
Abroad is wild.
And for those of us mmekuwa na sisi from tukiwa 10, 16 subscribers to sahi manze, big up kwa nyinyi.
Makofi.
This won't be possible without you. Well, it would be, wacha tuambie ni ukweli. Tuambie ni ukweli. Tuambie ni ukweli. This won't be possible without us.
Yeah.
But
Na pia nyinyi. But tunashukuru, muendelee hivyo hivyo as we grow, tuna glow.
Andika hiyo Lisa.
Umeshika hiyo? Lisa nakwambia hapa kama utatoka ukiwa na ikiwa 110. Sijui. But yeah, leo tuko na, is it a sequel? Sequel ni nini, part 2? Sequel ni part 2. This is a sequel of Campus Edition
Una confuse Griffo.
Season 2.
Una confuse Griffo.
Hii ni sequel ya season 2 ya episode ya nini, Campus Edition. Na kwa panel tuko na panel kwa wenye wako hapa, kuna wenye ko in school, out of school, recently out of school, na
Fresh in school.
Mwenye hajaanza bado.
Lisa is trying, eh? Lisa is trying.
he's doing her best.
She's doing her best.
She's doing her best.
Shule inajua ako nyumbani, nyumbani anajua ako shule.
Kung'ang'ana tu mazee.
So wacha kila mtu atuambie ako wapi in terms of school and academia. Tukianza na mzee mzima
Bossy.
Yeah.
Griffins. Ni nini? Relax.
Relax, chill.
Tulia. Si umesikia mzee?
Chill.
Mzee ni huko.
Venye mmezoea kuniita we mzee.
So mimi niko campus ndo nimeingia 1.2 fresh out of the kitchen. Mambo fresh into the
Into the kitchen. Fresh in the oven.
Into the kitchen.
kitchen. Fresh into the kitchen 1.2 electrical engineering pale. Ni kumoto lakini tunaizima ikiwaka. Anyways, yeah.
Very nice. So huyo ni engineer. Engineer on paper. Kwa ground, ye ni mentor. Super.
Yeah, so fresh out of campus, done with school. I'm your techie. I I'm done. Yeah, cyber security.
Ululu.
Yeah, that's all.
Yes,
Kitaji watchman kwa cyber.
Ah, Z.
Mtu wako. Mtu wako.
Ndo sipate wasaiba.
Na nacheka vibaya wala. Nimesikia saa hii. Mimi.
oh.
Unafanya nini?
Well, this is Lisa. Last year, my fourth year in nursing school. The course I'm studying to save people wants to kill me, but yeah.
Unafanya nasi? Walai.
Sikai kuchunga mtu.
Yeah.
Na brother yako ni daktari.
Look at your life.
Yeah.
Sasa mtafungulia hospitali.
Inaitwa Chromas. Chromas.
Walai, mnafungulia hospitali.
Walai.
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 Mbona uamini?
Anza kunionyesha vizuri. Talk to me nicely.
Kwani nitagonjeka ishi ya.
Aya.
Mi nafanya criminology, almost done.
Unakaa tu criminal.
Almost done. Nafanya masters in a year. So unaweza fanya hesabu uone niko mwaka gani. Unaona?
Naam.
Hivyo sasa ndio tunaongea.
Spoil basi.
Yeah, so sijui tutashare tu a lot of campus experiences, shule ilikuwagaje, highlights juu side ya masomo, labda tutoe transcripts juu tu watu wanadanganya hapa.
Yeah.
People are liars. Chaliza tuoneshe transcript yake.
Mi ni mnoma, mi ni mnoma by the way.
Walai. Uko na A ngapi?
17 plus.
Kai.
Wewe.
Si sorry. Eish.
Look at your life.
No.
Ushaipata A. Lakini nyie mnaga A ma A.
Sisi med school ukisikia mtu amekwambia alipata A ma first class, hiyo ni jaba. Kuna pass na kuna fail. Basi.
Uongo.
Hawana hizo.
Sorry ni yako ama ni yangu?
Lakini hawanaga hizo.
Yetu iko na first class.
Hao ni either umepita ama umefail.
Sasa tuna hiyo.
Mimi sijaipata A.
Yeah.
Na sijaipata B.
Kwani tunashtuka?
Eh?
Tunafaa kushtuka.
Wewe unajua kama nyinyi mngekuwa mnaekwa ma A na ma B na ma C na ma D.
Angekuwa mbaya.
Ungekuwa mbaya.
Unajua sisi mnanionanga aje by the way?
Unajua labda kwa unaona kwa pass. Labda unakuwa hapo bottom of the barrel hapo hivyo. Unaongeza watu
Pass ni hiyo 50.
Mwachie tu aende.
damu.
Yeye ndo amefunga list ya pass.
Mwachilie.
Mwachie tu hapa.
Ako tu
Pass ni hiyo 50, uko na hiyo 50 peke yake, uko
Yeye ndo
ameshikilia.
like
amefunga hiyo list ya pass. Slight mistake ako chini.
But zi umeikuwa na retake ama supplementary?
we guy. Pana.
Lakini umekaa med school wewe. Una retake aje?
Ndakosa aje?
So uko na retake.
Nishafanya.
So ni dwanzi. Daktari wenyu.
Wow.
Oh, guy. Sawa. Ukipata medical hajaipata,
Umesikia wanafunguliwa hospitali.
ukipata medical hajaifanya retake, ah, huyo si daktari walai.
Mi najua watu hawajafanya ma retake.
Kwa mom, dad, ukiona hii walai, this is AI. This is AI, guys.
Yeah.
Hakuna, aliwadanganya. Transcript imekukiwa. Unashangaa mbona haina stamp ya shule.
Kai.
Msichana ni mkora.
Kai.
Ushaikuwa na supplementary?
Oh, uongo. Chacha, hiyo ni uongo.
Aki
Ndo
Nyi bado hamja.
Uongo.
naanza tu.
Ndio naanza.
Fija launch.
walai
Crazy.
Ja launch.
Fija launch.
So kwa stories za academics, kama uko for academics manze, tutawadanganya.
bila sote.
So wacha tuende to the things that matter. Yeah? Mambo ya anasa. Eh? That's why you are here. Mambo ya tabia mbaya.
Pause.
Oh.
Unadhani hatuwajui?
Naomba nijiandae kidogo.
The time you've been waiting for. Kile kitu mlikuwa mnangoja.
So tungeomba watoto wote mfinye next. Bonyeza next.
Viewers
Next.
Kuna video ingine itakuja.
discretion.
Ama mwende the previous episode.
Previous episode.
Juu sasa watu hapa
Watu wako campus, teenagers, kujeni mbele.
na watu wana join campus.
Watu wana join.
Msonge mbele na ID hivi kwa mkono.
Tuongeleshe minors.
So wangapi mlidate in campus? Lisa, inua mkono zote mbili. Lisa mkono.
After niongelea 19 theory, nikaa mimi hupigwa moja every year, every year.
Lisa.
Mimi nikamwambia we, mkinishika between now and 2027 deck, mnipige hata mnishike mniue. Hey.
Theory yake ilianzia 19.
Ukiingia campus, ulikuwa na mtu before ingia campus? Ulikuwa na mtu before ingia campus?
Wa
Ni mbaya.
Ulikuwa na yes.
Ule alikuwa na mtu.
Ni mbaya.
Si ndio?
Ni mbaya.
Ulikuwa na mtu?
Ni mbaya. Si mimi nawaambia ni mbaya. Ni mbaya.
Alikataa kunisikiza, guys.
Mi sikuwa na mtu, mi sikuwa na mtu,
Munisikize by the way,
Wao wote
mi sikuwa na mtu.
like
for the young people watching out there manze. Take caution, take caution.
when I watch your episode.
Ni mbaya. Na muwatch episode, recommend it to your friends. Mwambie ni mbaya.
Wanga mbaya msee.
Ni mbaya. Huwaga bad. Anyway,
So in short, ule, how do we say this? Ulikuwa na mtu before ingie kampo?
Mi nilikuwa na mtu before niingie kampo, lakini
Venye ulisema ati yo hawezi kuacha ako na mpango.
days later, Days later into kampo, hey.
Akapata mtu.
Wow.
Mtu wako alipata mtu wake.
Akapata mtu wake bana.
But iko sawa, but usikii sasa huko anga hivyo.
Yeah.
Huko anga hivyo.
Yeah.
The first of many.
Sasa ulipata mtu, wewe pia ulikuwa na mtu, mkaachana.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Uliachwa ama uliachwa?
Ah, tuliachana.
In real sense,
No. Tulikaa tuka-agree, guys.
Wacheni ati hii ni uongo ati tuliagree.
Nani
Tuliagree.
mliagree wapi?
uli? Yo.
Wewe.
Kubali tu.
Kasi wewe ndo ulimwacha.
Wewe.
Hapana.
Ona ni
Hey.
Distance, story ya distance.
distance gani?
Ah, distance jameni.
KU ni mbali.
Distance.
Yeye alikuwa anajua. Alikuwa alijileta hiyo game akasema wacha niiweke hivi ndio ikae nikaa tuna agree.
First.
Mimi ndo nilibring up your story.
Sasa ni ndo ulimwacha.
Uli bring up aje?
Alikugaslight ndo ukabring up.
Uli bring up aje?
Zi, like, oh, mi nilikuwa naive. Nilikuwa najua Kijabe na KU ni mbali, guys.
Ulikuwa na hivi, hiyo ni mtu anafikiria, hiyo ni sharp girl.
But lakini sasa nikiambiwa nirudi naweza rudi maze.
Wah.
Ah.
Na yeye
First love maze, first love.
akiambiwa mrudiane, yatakubali.
Yeye anasema aje?
Ashaiulizwa na akasema aliulizwa na rafiki yake.
Ashaulizwa. Oh.
Correct.
Wild. Na wewe?
Zizi. Zi. Hiyo siwezi. Yangu ilikuwa ya kwanza na ilikuwa mbaya.
Mimi nilikishoka kukataa kusikiza.
Lakini ni sawa, unajua pia pia wewe si
Si hata uliambiwa ukakataa kusikiza.
Na nani?
uliambiwa. Lakini afadhali yangu, unajua
Na nani?
Uliambiwa.
yangu ni moja mbaya. Zako ni kadhaa.
Every year nakwambia moja safi.
Na unajituma.
Kila mwaka ni kama una turn 19 kila
Man, na unashinda
Rada.
mwaka.
Mimi love a girl msee.
unarudia.
Hakuna cha lava girl. Neither ni anasa ama akili kidogo naacha class.
Mimi nawaambianga you can never convince a girl who's in love by the way.
Sasa if people go in love, what unafanya
Tumia tu
Hata
medicine?
akili.
hey.
Anyway, as you can tell by now ni
Unafanya in healthcare lakini huwezi ona when the relationship is unhealthy, guys.
as you can tell, usikue kaa Lisa, usikue kaa Lisa.
Usijali, bado hujagraduate. We.
Kama uko kwa ndoa saa hii toka. Kama una plan kuwa kwa ndoa toka.
Toka. Ah,
Ishia tu.
Ishia.
acha niseme.
Wacha.
Ukiona mwanaume ni mkale, ukisikia ni wa Kericho, Bomet ama Sotik, run.
Enda tu home. Na kwa Australia.
Hey.
Run.
Toroka. Ni mbaya.
Tulienda mpaka bari ya shosho yake, man. Lakini wacha.
Eh?
Ya huyu ni emotional.
Huyu hakuwa na mtu huyu. Huyu. By the way, mbona uko na mtu?
Uko sure by the way?
Eh?
Mbona uko na mtu?
See.
Hauko nakutaka?
I
Ah, usimwambie hivyo.
was just a young, young girl.
Uongo. Uongo.
Haya basi.
Strad.
See, you ni
Uongo.
Sasa ndio before ingie.
before 12.
No.
Haya, tumeingia shule, tumeingia campus.
Mm.
Mesettle in. Wenye mlikuwa mnakaa nje, tumekaa nje, tumepata nyumba nje. Ulipata mtu wa kwanza campus ukiwa
Ah, hiyo first year tu bado.
first year.
After niliachana na huyu, niliachana na Oktoba, dek nilikuwa na mwingine.
Ooh.
Lover girl. Hii ni lover girl ama ni inaitwa aje nini?
Wewe pia uko na mchezo sasa. Hii hata si la
Wauzaji nyama.
wauzaji nyama. Wauzaji nyama is crazy.
Hii ni wauzaji nyama behavior.
I think in one year nilikuwa na waseka wanne. Walai.
Eh.
What do we call this?
Are you okay?
Hope, but the P is silent.
A guy.
Aya ya.
What up?
Juu, what do you mean? What do you mean?
Hey.
Ulikuwa na waseka nne.
Shida yangu ni I was looking for one person in all of them.
Na ako proud.
Oh.
Na uko proud.
Hauko umeheal.
Eh.
That's
Not ashamed.
usijali.
Nilikuwa natafuta boda.
Usijali. Usijali.
Wow, boda boda boo boo.
Je, wewe na Charlize?
1.2 After 1.1, I was just a focused girl.
Hey. Mr. Baby.
Class inaisha nenda home.
Wongo.
Kidogo kidogo. In my eyes, ilikuwa love at first sight. Aki.
Oh.
Aki.
This guy.
And then, wow. Kumbe uko peke yako.
Anaweza lia.
But yeah.
Co-wife.
Wow. Ilikuwa number 5.
Oh.
Wa.
Boy wako alikuwa na mademu wengine?
Alikuwa number 5 mzee.
As in mlikuwa mademu wengine wanne.
Same time.
So ulichezwa?
Good.
Ngoja.
Kama mademu warembo wanacheza, sasa sisi tutafanyiwa nini?
Na unafanya cyber security? Aje.
Unaona watu wanafanya law school.
Na uko na iPhone.
Nyinyi watu wa law school.
Jina uko na iPhone.
Uko na iPhone na bado na ni mbaya.
Lawyers, lawyers, medics, engineers, run guys, kimbia.
Law school lakini.
Engineers wamedu.
Wewe ex wako alikuwa anafanya nini?
No.
Ex wangu anafanya biomed.
Anything medical.
But
Ex wangu anafanya biomed. Well. Nisemeje? Nisemeje mimi?
At this point ni kama tu wacha niende tu kwa watu wa kwetu.
Ogopa.
Hey, unasemanga wanaume wajaka ni wabaya. Heri ni stick na wao. Wakale guy. Alafu upate ni medic.
ushaijaribu Kisii?
So kama
Guy.
wanaume wajaka ni wabaya, unaweza nini, unaweza saka wenye wamesimama juu wajaka.
Haya, moving on. Mimi nilikuwa niko na very funny story ya msupo wangu wa year 1.
Mtu anajua.
Da, sidhani mnaweza mjua juu si wa huku. Si ni wa Laikipia. Sasa mimi nikaingia Laikipia. Sasa nilikuwa naishi nje. Na naishi nje mbali na shule. Sasa wase wengi walikuwa wanakaa ndani ya shule, au kama si ndani ya shule, closer to the school. Just mahali tu wanaweza, very convenient. Sasa mimi sikuwa na friends wengi. Wiki za kwanza kaa 5 hivi. Until nikapatana na huu shauri fulani. Sasa huyu dem alikuwa anakaa mbali zaidi kuniliko. Lakini sasa alikuwa na anaitwa Masi. Sasa mimi na Winnie tukakuwa friends. Tunatoka shule, tunaenda tunatembea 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 hadi kwake. Mind you, kwangu hadi shule ni 1 hour kutembea. Na yeye anaishi farther. Farther.
Kwa hiyo unaishi Brook.
Ulikuwa unampeleka alafu unamtoa.
Sasa nilikuwa nampeleka hadi kwake narudi.
Alafu unarudi mbio na ni usiku.
Usiku. Literally hii
Blood of Jesus.
nilikuwa natoka mbio. Sasa time went on, tukajuana na ubeshte yake mwingine anaitwa Masi. Masi alikuwa anakaa close to school. Like ni kama 5 minutes mpaka 5 minute walk mpaka shule. Sa Winnie akapata boy. Wako ni hawako course moja, wako same faculty. So wana share a lot of classes. Sasa Winnie na huu boy wakaanza kusukuma mambo yao, unaona?
Kwa close.
Sasa mimi sipeleki Winnie home, Masi na yeye ana beshte wa kuhang out. Sasa siku moja tunatembea tunatembea, Masi na Winnie wanaenda kwa Winnie. Mimi hapo Uber walk nawapeleka kijani, alafu nirudi kwangu. Sasa tunatembea hivi, Winnie akakaa akauliza, "Uko na mtu?" "Ah." "Na uko na mtu?" "Hapana." "Ah. Mnadu?" Na hivyo sasa nikapata mtu. Sasa ilikuwa fiti sana, mimi nikasema wow. Sasa hata sijui watu hufanya nini. Ukishapewa mtu.
Kwani si udu?
Sasa mimi niko tu Nikiuliza kuna dem, niko na dem. Alikuwa mrefu. Alikuwa mrefu lakini alikuwa msupa.
Cut the long story short.
This guy. Haya, kitu 3 weeks into your semester. After sasa tumejuana sasa. Ugadhe, u boys wa Winnie. Sikuwa impenda tangu day one. Sikuwa impenda tangu day one. Unakatia hii mbogi yangu. Hii mbogi yangu venye tulikuwa tumeanza ku Mambo inatuendea vizuri. Siku hizi Winnie analala kwake.
Ah.
Natembea peke yangu. Unaona, si tu lunch.
Haibambi.
Unaona, unatoa kwa mchele. Sasa siku moja niko kwa Masi. Nilikuwa napitia nikienda court. Masi akaniambia, by the way, utatoka mapema kidogo, kuna coursemate anakuja tusome.
Ah.
Sekete.
Mi nikamwambia, ah!
Aya, aya. Sekete.
Nikamwambia, ai, anakuja kusoma.
Ah, ah.
Correct. Wacha hata nitoke saa hii.
Twende wote.
Ndio ujipange pange. Buda, nimefungua mlango hivi.
Eh.
Ai, lo and behold, mzee mzima.
Ah.
Boy wa Winnie. Na nikamgotea, mi nikachaka.
Mm. Kajikata.
Wakaingia. Na nikasikia mlango umefungwa. Unajua kuna koji ya juu, ya katikati na chini. Nikasema, wanaenda kusoma.
Na watasoma.
Buda, nilikuwa oblivious mbaya. Alafu sasa nikaenda shule, nikaambia beshte yangu nimepitia kwa msupa.
Eh.
Nimemwacha na beshte yake anasoma.
Wanasoma.
Beshte yangu ananiuliza, beshte yake mgani? Si huyu nani? Huyu boyfriend wa Winnie.
Boys wa nani eh?
Sisi wote tuko tuna bambika nao boys.
Mm.
Na huko tu sawa. Acha watu wasome.
Mm.
Ni nini? Usikie wanafanya computer science. Wao wakaniambia, mtu wangu.
Haiwezi.
Umegongewa.
Hapo umepitiwa nayo. Hiyo yako ya sasa imeenda. A day or two later, Winnie, Masi wakaenda kwa uboi kwake sasa.
Mm. Wote wawili. Ai.
Winnie akaniletea ripoti akaniambia, huu msupa wako tukienda kwa boy wangu itabidi mkuje pia ukuje. Juu sipendelei sana. Kuna something going on na inifurahishi.
Mm.
So ni better ukiwa around. Mwingine kwani wanadu? Akasema we ukaa mtu. Akasema lakini huyu boy si anibambi, so mimi siwezi enda huko.
Mm.
Ndio until sijui ilikuwa nini. Sijui nini ili click kabisa hadi nikajua huyu msupa ananichezanga. Anyway, nilichezwa. Hiyo ndio nitajaribu kusema. Lakini hata haikuuma. Udem hata sikumkatia, nilipewa. Lakini ilikuwa sijui, ilikuwa so heartbreaking man.
Ah.
Ilikuwa mbaya. Hadi naweza lia.
Si haikuuma.
Haikuuma man. Lakini sasa after hapo sasa nikakuwa rada sasa.
Ah. Mm.
After hapo I went on to know other people.
Mm.
Ilikuwa very interesting, ilikuwa very interesting.
Lakini wewe ni kama huku learn. Umeachwa tena after that. Kuna mtu amekuacha tena after that.
Wewe unasema kuachwa. Not only was I left. But kila wase wote wananiacha, they wanakuwa, they do better. They do better.
So wewe ndio ni shida. You are the problem.
Literally the problem. Si ni kweli?
Mwacha kwa history. Tushai date. Tushai date.
Moving on swiftly.
So apart from relationships, romantic encounters, what is one of the ile moja yenye ilistick na wewe? Relationship moja ilistick na wewe in campus.
Before useme hivyo, unajua kuna ile yenye
Hebu tusikie wewe kuna
ita stick na wewe na ni mtu ulidate, na kuna yenye imekugonga lakini hamjaidate.
Ati?
Umeachwa kabla muanze kupendana.
Ushaipata hata hii ndio ushaiongelea kwa ile episode nyingine.
Like heartbreak before mdate.
Bana.
Na una heartbreakiwa na mtu hujaidate.
Wow.
Sasa aje.
Eh.
Like sasa mi niko nayo, mi kuna kadhaa alipita na crush wangu vibaya sana na alikuwa anamtesa vibaya sana.
Boda. Boda.
Come to me.
Na ule mnashangaa rada, kwani unaona ile wanasemaga ati watu wanapenda abusive boyfriends.
Mm.
Like mimi unichape mimi natoka hapo. Buda, kuna watu wanasondekwa na jioni tu atampikia na amkande
Eh. Ngumi ya shingo ka. Mm.
Amfulie.
kande na amfulie.
Asubuhi huyo boy nikaa anaamkaga hivi anasikia tu mtu anapumua anasema unapumua aje hivyo? Na they are in love, man.
Na unafanya nini hapo?
Sasa mimi kulikuwa na kadem fulani. Alikuwa anafanywa hivyo nashangaa wa rada. Lakini sikuwa hii tupangeli jue. Hata mimi ningewekwa kwa hiyo ndoa.
Mngepigwa pamoja na huyo msupa, mngepigwa wote.
Unajua ni mbaya unapigwa. Unapigwa. Demu yako anapigwa.
Nyote wawili mnapigwa.
Akishamaliza kupigwa, anapigwa.
Hata si funny anymore.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ushaikuwa na crush? Kuliendaje?
Wow. I can remember. Ilikuwa class 6. Tulikuwa tunapatana hapa Sunshine.
Griffo?
Hapo nje.
Classics.
Basi mimi niko innocent.
Simsikie na ika go on hadi form 3.
Hey. Eh? Ni mtu tunajua?
Mi si name drop lakini
Utaniambia after tutoke hapa.
Ni sisi tunamjua.
Ni wa kanisa?
Azini hebu
Haya.
Ngoja, alikuwa KP? Class ya kina nani?
ni nani?
Sisemi.
Ah, sema tu class peke yake.
Alikuwa
Class ya kina Brayo.
sijui najua alikuwa North.
Rogito.
Huh?
North. Nothing Brian.
Brayo alikuwa East. Class ilikuwa mbele yetu.
Watu walisoma kwa shule ya matajiri.
Ilikuwa mbele yetu.
Sikuambi.
Chacha. Hii tunaongelea tukitoka pod.
Ukimjua itauma. Hadi akasema venye ataninunulia simu. Unajua saa hiyo natumia simu lakini hii simu ni
Hiyo nimepewa na mzazi, ni hand me down.
Akasema, oh, you don't have a phone, I'll buy you one.
Sasa nataka kujua huyu mzee ni nani.
Why can't we be like other children?
Alafu tu one only for one holiday nikose kuonana naye, nione ako na mtu mwingine.
Mtu wako alipata mtu wake. Iza manze.
Iliuma cause ilikuwa the first introduction to love basically.
Mpaka high school mtu.
Alafu
Mlikuwa mmefanya tabia mbaya?
tukapatana pia uni.
Walai. Umesema ni wa KP?
Ati?
Mlikiss?
Alikuwa na braces.
Ah. What a guy.
Sarada ya braces.
Alikuwa na braces, sasa braces.
Guy.
Nilikuwa naogopa atamkata.
Unaogopa tadunga mwingine.
Ati alikuwa na braces.
Alikuwa na braces. Ilikuwa inakaa very ew to me.
Guy. Ngoja. Sasa unajua, I think najua msee. Chacha. Tuongee off screen wazee.
But hiyo ilikuwa my first nini. But I feel like if I can talk about the one,
Alikuwa first love wako?
Sa, na in campus sasa, in campus someone you ulikuwa umemark?
si first love. So ndo sasa wa. Ya sasa ya campus ilikuwa bado ya campus iliuma worse. Cause sasa kuna the whole flex ya ugari.
Wow.
Yeah.
Lakini hapo ndo hata before niseme
Yeah. Gari, ulikuwa ubaiwa gari?
Buda.
Ulikuwa ubaiwa gari?
Hapana.
Hapana.
Oh, hey.
Yaani shule yao na zile za I want someone who drives.
Kuna
Wa.
hiyo sarakasi.
Lakini
Hapo tushatolewa kwa game bana.
hapo mama nje, hiyo isha kutoa nje, hiyo ya kwanza tu kabisa isha kutoa nje.
Tushatolewa kwa game bana.
Walai.
Hatuko game tena.
Sasa hiyo cause ilikuja haikuwa ina make sense because usually inakuanga the typical girl ndo anakuwa like, oh, huyu ako na gari.
Ni mbaya guy.
But sasa unajua seeing it roles reversed ilikuwa very wicked. Mimi juu mimi sina gari, unaendea mwenye ako na gari.
Uko na gari?
Sasa nifanye? There was nothing I could do about it. Nikasema tu alafu
Wah. Ngori.
Oh, ni wewe ulifanyiwa.
Guy. Yaani anaachwa, huyu bwana anaendea dema kuna gari. Si ndio?
Ilikuwa very sad.
Kwa yeye mbona ana
Unajua
Na sahi
gari?
But
akikuangalia,
mimi hadi nashindwa kuprocess.
ana regret.
Yaani wacha dem juu ana gari, uende dem ako na gari.
Boy.
Wewe.
Si
Wacha dem mwenye ana gari uende.
wacha kusema mimi. Sasa ulikataliwa juu na nini?
Una gari, wa.
imagine. Sasa ningefanya hiyo hata singe hata enda nililie nyumbani,
Hauna moti manze.
Eh?
singepewa.
Hiyo game ni rough. Hiyo game ni rough.
Hata mimi sitaka mtu ana gari.
Wow.
Wewe mbona una gari?
Juu nikaa inawaka. Juu nikaa inawaka.
Manze hata mimi siwezi taka mtu ana gari.
Standards zinapandishwa.
Hata zitupandishe.
Lakini
Sahi
Ah, ya ule.
Sahi wacha niwaambie, kama uko hapo nje una watch, auendeshi 4x4, amna magari kadhaa.
Yule kama mna magari kadhaa, kama mna magari kadhaa.
Mi usinikujie. Mi sikudai. Kuja na 4x4 GXL, TXL, 4. Okay, acha ninyamazie hapo.
Hey. God damn.
Na zote ni number plate. Usikuje na gari KCM hapa. Kuja na gari ya maana. Na looks pia ina matter. Na unitafute kwa ofisi yangu.
Hey.
What are you bringing?
Eh?
What do you bring to exactly?
Yeye akikuja na gari, what do you bring to the table?
Mimi sinajileta.
Guy.
Haya.
Baby boy treatment.
Najipresent.
Baby boy.
Juu sasa what do you mean? Boy anaacha dema na gari, aende demo nyako na gari.
Hauna gari.
Kwani who are we?
Sini akina nani?
Si kina nani?
Who are we?
Ai.
Unacheza rough sasa.
Uko na gari?
Ilikuwa
Uko na gari?
In fact, angalia huko.
Si mnakuja kwetu.
Still uko na gari?
Kukuja kwenu si issue, uko na gari?
Uko ni kwa mzazi wako.
Oh. Aya, acha nisiongee.
Nataka kuona apartment yako. Una park wapi? Where do you park your car?
Lakini at this point, hata mademu nasemanga ametaka ati yo.
That's wild. Mi sidhani ninge survive shule kina Charlize.
Sasa si obvious.
Hapo mi pia ingebidi tu
Ndio maana
yo.
nikitoka
Mi sidhani ninge survive.
usomei Nairobi.
Eh?
Ndio maana usomei Nairobi.
classes naenda tu kwa nyumba yangu najikunja pole pole.
Nini nini? Rada usupa. Director.
Sasa imagine njia unapitia kwenda home, unaona sasa magari za watu.
Huyu kadhaa anaweza songa huko. Ati ndio maana usomei Nairobi.
Naenda tu pole pole tu, acha tu nijikaze nifike kwa nyumba.
Jana.
Juu sasa ai kama una gari.
Sasa ilikuwa so
Unajua ni very funny juu sasa hiyo ni kitu unheard of shule yetu.
Lakini pole manze.
Bana.
Shule yetu ukishaingia tia ya gari,
Ai.
We ni mwalimu, we ni lecturer.
wewe hata toka hii shule. Wewe uko allowed kutojuana na watu shule yetu.
Unafanya nini huko?
Hata hapo huwezi anza kucompete na mtu kama wewe.
Gari. Kuna kadhe aliachwa bana, kulikuwa na Farm Fest last week. Kuna TX ilipull up hapo hivyo. Mtu akaona msupa wake akiingia kwa gari wa.
Na TX haina number plate.
Ilikuwa na number plate wewe, gari imerudi juzi.
Oh.
Nimeshangaa huyu gadhe anaitwa Katule, namuita Katule. Ni Mkamba, ni Mkamba.
Katule. Katule alitoka manzi.
Katule bana ameanza kutuwekea kwa status manze vitu chungu juu.
Manze iza Katule. Motivations pale.
Ati you know, love is only a good thing when you're watching from afar. Sijui oh, mapenzi ni scam, oh.
Wa oh yeah. Unajua Katule. Unajua Katule alikuwa amejipiga kifua.
Rumia Katule bana.
Alikuwa amesema mimi naweza pata demu yote nataka. Na kweli akapata huyo demu. Na mimi nikamwambia wallahi wewe ni mnoma. Kumbe samaki kwenye samaki ilikuwa omena anajipiga kifua na kuna whale.
Dizi iliisha moto. Well, mi at least mtu alinitoka ex wangu, nikimwangalia na nijiangalie mali niko sahi.
Hata ungekuwa dem ungemdate.
Zi, ati ningekuwa ai. Acha nisionge vibaya lakini huyo boys hayuko. Like hayuko, he's nowhere to be seen. Unaona? So hadi juu I think huyo ex hadi mali yako ana regret sahi. Juu nikianza kushow off sahi manze ataumia.
As for me, mimi
Hadi watu wananiomba wananiambia manze cheza tu chini kwa sababu ukishow off sahi
Ana show off na nini na viatu.
utaumiza mtoto wa mtu.
personality. But that's crazy. But the whole concept of love, shule, if you can avoid, we avoid. If you can stay away, stay away.
Na muavoid vijana wa kanisa.
Manze avoid love at all cost.
Na kwanza kama unakuja kanisa kutafuta mtu,
Achana
Bana aya.
unadu?
avoid vijana wa kanisa tafadhali.
Unafanya nini kanisa kama unatafuta mtu?
Au mashauri wa church kwanza hao wanatulia tulia hivi.
Ai.
Ay.
Wanaume wa kanisa, kwanza unapata serve kanisa lakini uko nje.
Ogopa.
Guy.
Ogopa.
Guy.
Ni mbaya.
Utaambiwa mara oh, ati sijui I can't control my lustful desire. Eh?
You can't.
Can't control my lustful desires. Na ni mtu umepatana naye kanisa. Oh, alafu madem. Unasemanga oh you want a guy who can drive. Unaweza endesha gari manual. Think about it. Unaweza endesha gari manual. Think about it.
Unawezaendesha manual?
Eh.
Wewe?
Hiyo KCH. Don't worry, don't worry,
No,
Unaendesha manual?
don't worry, don't worry.
but haikuwa ni shida ya automatic iko.
Bora gari isonge.
Eh?
Unajua venye inahitaji precision buda.
Point A to point B.
Ai,
Ai.
Hapana. Unpopular opinion, manual ni inaenda
automatic.
Anasema hivyo juu hajui ku drive manual, si ndio?
kwa najua kudrive manual.
Oh. Ah.
Shia. Kwani unadhani you think I bought my license ka wewe? Mi nilie well, hata tukufanya exam ya TSA. Hatukufanyishwa exam, tuliambiwa weather inakaa kunyesha.
Mupite.
Pass. But mi sipendi manual, na ni juu manual haibambi venye watu wanaifanya ikae inabamba.
But no.
Sasa si ni juu.
Plus hata inaenda kwa outdated in like 10 years. Mi sidhani kutakuwa na dealers bado wanatoa gari manual, na kama kutakuwa na hao zitakuwa very expensive. Zinaenda kuwa antiques.
Makes sense, makes sense.
Anyways.
Tushatoka huko. Sasa hivi self driving.
Wanzi unaambia tu nenda church.
Unafinya tu pale
Kanisa.
Atienda church.
GPS.
enda church.
Si unaiambia na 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 twende
Twende church.
Yeah.
church. Alafu una sit back and you relax.
Anyway, mapenzi ni scam lakini guys.
Ngori.
Ni scam lakini
It's only a beautiful thing when you're watching from afar.
But
but
Not gonna lie.
both sides ni two sided thing. Kuna experiences mbaya. We can all agree kumekuwa na experiences mbaya. But pia kumekuwa na very beautiful experiences.
Yeah.
Me personally, hey, bado sija experience, but hey, I'm open for business kama you know.
Tafute nyuma ya tent. Mi nimewambia tu mimi 2028 labda mimi between now and then.
We heal wewe 4x4 ndo nne kwa semester.
No, hapana, like ilikuwa ile ni kama nilikuwa nataka kutafuta something, like looking for someone else in mtu uko na yeye, niko like yeah, weishia 2 months, weishia.
Mbaya.
Na sasa uko na mtu?
Hizi hata sitaki kutafuta. Nimewambia mimi mkinipata between now and 2027 dek, mnishike mnipige, hata mkinusa mapenzi karibu na mimi mniue.
Acha podcast. Uko na mtu?
Ai,
Uko na mtu?
walikufanya no.
wewe unauliza nilifanya nini? Si tumekuwa
Sinajua mambo yako.
hey.
Griffo, uko na mtu?
Ai.
Hiyo kwa sasa ni confidential. Siwezi sema niko na mtu
Ama uko na potential?
But sasa
na siwezi sema sina pia.
Labda uko na potential.
Potentials wako ni wengi lakini sasa hawana gari man.
big
Hawana
Wewe.
Hawana gari.
gari.
Potentials ni wengi lakini hawana saa. Unaona
Wanatembea.
But I feel like the fuck could get into the fact that was it actually dating ama ilikuwa situationship?
wanatembea.
Ilikuwa tu
Mi sikuona sahani ikiandikwa "Will you be my girlfriend?" Na sasa inabeba trauma ya sijui.
Sijaletewa mpaka flowers mara oh.
hatutembei. Hatutembei. Mi the number of people nimeuliza literally. Mi hata hii kitu nianza kuulizana juzi. Utakuwa msupa wangu.
Are you gonna be?
Are you gonna be?
Are you down? Eh?
Are you? Nimeanza juzi. Mimi sikuwa najua kuna hiyo procedures.
Mimi niuliza mara moja.
Kuna procedure ya mtu kukuwa shori wa mtu?
Hey, wewe.
You have to ask your
Siku hizi
Mara sijui
way.
lazima.
mpeleke sijui dates ngapi ndio sasa baadaye
Ati dates?
Ai, acha hizo.
Hiyo sasa hiyo hapo.
Dates before ukuwe shori wangu?
Hii mingi mingi.
Ai ngori.
Unijue kwanza, mara sijui ati oh, unijue, sijui tuongeongee.
Ati unijue.
Atakula dawa yako hivyo alafu akwambie, na.
Nikupeleke date alafu niruke.
Shoka.
Si ati ametumia transport kukuja kukuona.
Zi.
Ametumia transport wewe umemtumia.
Transport.
Umemtumia transport?
Nimemtumia transia akuje nimpeleke date nimnunulie chakula.
Hata si transport ati
Avimbe hapo hivyo kama Mluya
Sasa you try again next time.
ya mati unamlipia Uber akuje mpaka kwenye huko.
alafu aniambie ati anidai. Natoa panga. Naenda na
We do not condone.
Violence.
Exactly.
Sawa. Lakini hiyo naye zi before nikupeleke date lazima tukue tumeconfirm we ni shori wangu.
Ai.
Ndo tuende date.
Watu wanasema ati yo, alafu akikuja hiyo date anataka
Sasa una
Huwezi ingia shule kaa we si
unamlipia
how does the girl
mwanafunzi.
hiyo Uber.
become your girlfriend?
Unaingia shule kufanya nini na we si mwanafunzi?
How hiyo it makes sense. But how does the girl become your girlfriend na hujampeleka mahali?
Sasa unakuwa demu yangu kwanza.
Mnajuana aje basi?
Si unakuwa demu yangu kwanza?
Hizo ni benefits, si ndio? Ni benefits you'll enjoy.
Hapana.
Once you become a girlfriend.
Sa Griffo basi mnafaa kujuana at what
Date.
Hapana.
point?
No.
Mi nishakujua.
Haya, wewe unafanyangaje?
Unakuwa demu yangu
Sema,
Haya, tusikie.
kwanza.
Mi ni potential wako.
Hawezi kuwa potential wangu.
Tumia Chacha basi juu ya story, tumia Chacha.
Ah, Chacha ni potential sasa.
So Chacha ni potential.
Utafanya aje?
Haya.
Nimempiga Kiswahili vizuri.
Kiswahili, ehe.
Chacha anakaa ni kama atajipa, si ndio?
Atajipa.
Nikiangalia Chacha vizuri naona point tumefika hata iweje huyu ako ndani. Hapo naweza mpeleka.
After how long? After how long? After how long?
Si inategemea sasa. Unajua tu huwezi kimbia ati ni wiki ya kwanza ndo huyu usharuka. Kitakuramba.
Una take time kwanza.
Sasa wewe umekuwa ukifanya aje?
Mi yangu okay, ya last venye nilifanya ilichukua kitu kaa one, the only one.
Yeah, last time that's the only one.
The only one nishaifanya, we tulia.
We.
The only one nishaifanya it take like a month or so kuongea tu ya kujitetea, na ilikuwa imefika point nikasema by the way ushori anajionaje?
Eh. Mm.
Juu sasa niko zile za ai.
Wewe nani?
Cheki, ni either ukubali ama uache.
Kwenda huko. Kwenda huko.
By week 2 bana, washaelewana bana.
Juu nimeongea. Nishaongea zangu zote, nishajitetea.
Eh.
Mwezi ndo hii inaisha bana.
Nasema ni 2 months mnaambiana nini mzee?
Januari mzima imesha. Tumeanza February, tuko date 23.
Hey.
Bado shori ananiambia I'm still thinking. Unajua nilikuwa zile za mimi nakupea hii wiki, next week kama udai weishia. Juu sasa what do you mean ni mwezi ya pili inaenda,
Yeah, unafikiria nini?
Sio ndo point ya talking stage.
unafikiria nini?
But imekaa mwezi na.
Tumeongea mwezi, tumemaliza mpaka
Unaongea wiki 2 inaisha kama
Mwezi na.
siku 23 juu yake.
umeenda mzee.
Hey.
Mtaongea mpaka lini?
Mpaka nampeleka nambaia smocha, namsindi akienda home namwambia unajua hizi ni hizi treatment nakupatia, si ati nataka ukuwe best yangu, unajua
3 months mnaambiana nini?
Aya, for context.
we.
Hataki urafiki.
In his books, smocha ni equivalent ya smocha ni dress up,
Girlfriend treatment.
Ujue pia unapeleka mtu mali,
I'm picking you up at 7. We are going somewhere.
No.
unapeleka mtu mali anakaa.
Griffo's version.
Ndio maana.
Unajua siwezi kuja nipeleke Chacha smocha date.
Hapana.
Hawa ni watu wa Java. Unaona, ukimpeleka smocha date unakosa kuona DP the next night.
Ai.
Unashangaa kwani rada Chacha alitoa DP? Paps, hebu niangalilie.
Hiyo anaenda akiwa na marafiki zake.
Unaona? Hiyo anaenda akiwa na mabeshte zake, ama yeye akwambie manze twende hivi tukule smocha.
Twende hivi neighbors.
Hiyo si ati wewe Chacha twende hivi tukule smocha.
Na pia akiona unafurahia smocha sana, anashangaa, Oh, this guy.
Anaanza ku una get. But kuna wasee mwenye ukimwambia twende tukule smocha kwa zile za tushuke.
Oh, ati oh, anajituma.
Oh, unaona Boys anajituma.
Ati oh.
Sasa uliulizaje huyu dem sasa mwezi imeisha?
So mwezi okay, ilikuwa imebaki like hiyo wiki.
Ulimuuliza aje sasa? Ndio sasa mmebaki wiki imeisha.
Hiyo wiki ilikuwa imebaki, mimi nilimtext tu nikamwambia by the way venye kunaenda, nikamshow tu by the way venye kunaenda, kuna msee niko na potentials.
Eh. Eh. Mm.
So kuna wasee nimewafungia mlango, niko hapa
So
Yako.
kwako na ngoja unifungulie na utaki kufungua.
Ufai kusema hivyo.
Hiyo si kuuliza.
Ah, bro.
blackmail, blackmail.
Zi sio
Hiyo ni threat. Ati
Atakwambia zile za
threat.
usipokubali.
kama ni hivyo wewe
Si ati
Eh?
ishia bana, si lazima ukae hapa.
usipokubali, nilimuuliza tu honestly. Niko na hopes kweli niendelee kungoja ama mimi
Eh.
Ama nifungulie mwingine mlango.
niishie tu zangu juu. Unajua unaweza ngoja alafu akwambie manze Joe Griffo is a man. So hivyo.
Alafu mwenye alikuwa amefungia atachoka na wewe alafu aishie.
Man.
Baadaye si nyinyi peke yenu mnapitianga, hata sisi.
Unaona, acha nikwambie paps, unaona nini? Hakuna haja uweke msee. In the beginning huyo dem alikuwa ashajua huyu atakuwa boy wangu.
Waga mbaya.
Sioni point ya wewe ku get keep kusema tu yes for hiyo time yote mmekaa 1 month 23 days on top of that 1 month. Msee akwambii we ni like mmekaa hadi ndio hiyo mshazoeana hadi mnakuja like mko ni kama ina situationship. Ni ile tu unangoja akubali juu hutaki kuassume vitu, si unaona?
Mm.
Unangoja akwambie na akwambii. Sasa si unaona hadi pia wewe inabo. Hebu wewe sema tuna date ama hatu date. Juu sasa mali imefika ni ile yenye ndakaa hivi watu watafikiria wewe ni demu yangu, nikose mademu wengine na wewe pia nikukose, nikose nibaki single.
Yeah.
Unaona?
Lakini kuna hii tabia mbaya ya wasee kulead mtu on. Unajua humtaki lakini bado unamlead on bana.
Bana.
Mara o anakukujia church, mara sijui anakujia na gari ya mzazi wake anakupeleka mpaka home, amekupeleka date.
Anakuongelesha poa.
Kumbe yeye kwa akili yake ako like si ni marafiki tu. Mimi sikudai. Sasa ushakuwa invest.
Always differentiate kindness.
Wewe kwa kind kwa watu wa kwenu bana.
No, you should
Hiyo amesema
Kindness.
differentiate kindness.
na uchungu.
Wewe unajua kuna mtu hajaipelekwa date, wewe unataka kumpeleka date kama rafiki mbona?
Si kuna friend date.
Ah, kuna hiyo sawa, make it clear.
Eh.
Kuna watu wanataka kulead. Guy.
Wewe ndio unachukulia vitu serious pia wewe.
Eh, pia wewe,
Ati?
Pia wewe naye tulia bana.
hata wewe.
Zi.
Ni nini?
Kevo angekuwa hapa angewaambia. Hata yeye mwenyewe alikuwa anashuku tuna date.
Mi nikikushika hapa tuende tu.
Ah, wewe ishia.
Sawa.
Sasa wewe tunapelekana na wewe wapi?
Haya.
Wa.
Sawa, hawezi kushika.
No, ni sawa. No, mmesikia? Ni sawa.
Sikwangi hivyo guys, but tusikie.
Usinishike? Nishike basi.
Unakumbuka tukiwa happen. Tulikuwa happen, uko happen moja na sisi.
Na unanishika sana. Eh.
After that Kuna huyu mse nilikuwa shinda nikihang out naye kila time. Toka kina Kiva alikuwa shuku tuna date, niko wako like, kwani rada? Akasikia hizo rumors akanikasirikia. Kwani mimi nimedu?
Si ni friend yako? Mbona kuna friend mwingine?
I but kuna concept ya slow burning.
Juu mimi niliachwa.
Slow burning friendship, relationships.
Zi, sikia, mimi niliachwa. Sisikize. Mimi niliachwa na mtu wangu hiyo time juu alikuwa anasema ati yo, huyu mse anakaa ni kama ni rafiki yangu, yes, lakini vile tulikuwa tunakaa na yeye alikuwa inakaa ni kama alikuwa ananikatia. Mimi nikaachwa bana. Mimi niko like, sasa mimi nimedu?
Na huyo mwenye alikuwa anakaa kaa na kukatia, ukimuuliza anasema aje? Juu unajua pia kuna wasee wako zile za nikikatia Lisa nitachoma.
I only like you platonically.
Unaona?
Ooh.
Like ni yeye anakudai but nanaona ni zile za manze nikikatia Lisa nitakuwa nachoma, so wacha nimtreat nikaa namkatia tuone kama atashikanisha, lakini
Wow. Kwa umechoma. Walai.
Ay.
ushikanishi bado.
Na hiyo game, hiyo ni crude game.
Unacheza rough by the way.
Crude. Hiyo ni crude. That's crazy.
1
Yaani uliheal?
3 years later, yes.
Sawa.
I did. Lakini watu bado wananiulizanga rada yako na nani? Nasikia kanda kama mtu kofi. But ni sawa.
Sasa umeheal rada unataka kupigana.
Si umeheal?
Umehii, you're healed.
Unaelewa ni nani? You know who I'm talking about. Wewe unajua nani naongelea lakini
We nao amekududati bana. Hey.
Ha? Mi nitasema jina yake hapa. Si ndio? Mi nitasema jina yake hapa.
zi wewe atanikasirikia bana.
Mbona akasirikie? Si kwani hajaheal?
Si mmeheal?
Yeye ana heal nini? Mimi nafaa kuwa nikiheal.
Maybe aja heal.
Baadaye mkwende huko. Ai, nyi nani?
Wah, na bado nikaanza kuenda kanisa nyingine juu yake.
Ay, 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 ay.
Unaacha hadi kanisa.
Sikuacha, ni bado ni AGC, but nilikuwa naenda huko alafu kuna time nikaambiwa nilienda huko
Alimove.
I'm moving out of this church.
sasa, nilienda huko lakini hakukuwa, nikaambiwa wala leo nani hayuko, niko like kwani nini nilikuwa nashuta kanisa?
Inanipatia memories.
But ni sawa tu.
Si ni yeye.
Nikaenda hiyo nikawacha hiyo tena nikahama kwenye alikuwa ameenda hiyo ingine. But ni sawa.
Wacha nimfuate nione kaa bado wako.
Nilikaenda alikuwa ananiita, sikuwa namfuata.
Na unaenda.
Na unaisha?
Fukusui sana. Very foolish girl.
Mambo ya love. Oh.
Mimi nakwambianga you can never convince a girl who's in love. Hujaiambiwa hivyo.
Hapana. Mi naona hiyo ni kama hiyo ni equivalent ya watu wanasemaga oh, wakiwa wamelewa akumbuki kitu walifanya.
Nitakuja nikuulize advice lakini I still do what I wanted to do.
Mi huwezi niambia ati oh.
Wewe na ni ujinga, hiyo ni ufala.
Sasa ni the same.
Sasa mimi najua
Ni kwa nini hubadilika?
hujai kuwa kwa relationship alafu red flags zinakalia pink.
Hakuna, hakuna. Hiyo ni pala.
Red ni red.
Hiyo ni hakuna, hapana.
Red flags zingine ukaa pink, unaona ati oh, ameanza kuwa decent, uko like ah, ako busy.
Iko
Ako busy.
Utageuka rafiki yake by the way. Mimi niligeuzwa rafiki ya yeye na beshte yangu mwingine. Kumbe mimi nilikuwa rafiki yao, but you know what, it's okay.
Wow.
Wanga mbaya. Nafaa kurudi Karen by the way.
We'll be back.
But anyways, well,
We'll be back. We'll be back.
Eh?
yeah.
Moral of the story ni if you can stay away from knowing people at a romantic level,
Relationships.
See what, just avoid love.
stay away.
Wacha ikutafute.
Don't avoid love.
No, don't go for it.
Love,
Sikie. Wacha ikutafute, usitafute. Don't look for love.
Weta we
Love will find you.
Wacha ikutafute.
saka love, wachana huyu.
if you can look for it, tafuta.
Wacha ikutafute.
If you can wait for it, wait for it.
If you can look for it.
Wewe uko na mpenzi?
Mimi.
Mpenzi hamna.
Na.
Mbona unapumua hivyo? Hadi niko huko bereaved.
No.
Alimaliza mwendo. Alimaliza mwendo.
No. But need to, I don't know, to someone mwenye anaweza sikia, define whatever it is before you get yourself up.
Na wanaume, kama unajua upendi mtu, usiingie kwa hiyo relationship.
Wachana.
Ati alafu unakuja kuambiwa ati oh, I asked you to be my girlfriend because I thought I would love you eventually.
I thought.
I thought.
Hiyo nafaa niandike.
Ni rough.
I thought it's bad.
Write that down. Write that
Nafaa
We nao umeachwa na
down.
niandike.
mistari mbaya mbaya. Aya, aya, aya. Zako una heal kweli.
Ati yo, you know, I have a problem, sijui, I can't be loyal to one part. Mbona uingie kwa relationship kama unajua sasa acha nisilie.
Yeah, sawa.
Acha tu ni
Nimetrauma shed sana. Ni sawa.
Okay.
Apart from love and heartbreaks and disappointments, campus pia iko na financial aspect ya uko na do, hauna do, unahitaji do, utapataje do.
1 minute kuna so the next minute
Like maneuvering campus for sana mi nitaongea side ya majamaa ni sometimes inakuwa very crazy. Unashangaa leo unakula ugali na nyanya na kitunguu.
You can't relate.
Mi naishi hostel walai. Mzazi wangu alikataa niende nje, nikaa najua tabia zangu.
Oh, anya ampiki.
But ni sawa.
It gets wild. Mi nishaikula nyanya na kitunguu na ugali. Na ilinibamba.
I'm happy.
Na nilifurahia.
Nimeshiba.
Mi ilinibamba. Yo, mi nasemaga nikipata chance.
Ugali, maji na chumvi. Shika ugali yako unaenda kwa sink.
Wewe unaweza relate.
But inakuwa crazy.
Wewe unaishi kwa mzazi.
Inakuwa crazy.
Wewe unaishi na mzazi.
Mi sasa mi nasemaga sasa hizi ndio vitu like akina Charlize wamemiss. Hizi times zenye unauliza beshte yako uko na nini kwako? Mi niko na mafuta. Uko na nini? Niko na gas. Uko na nyanya.
Kuja tukarange ugali.
Uko na nini? Ah, tupike.
Alafu mkichukua do mko nayo, mnataka five bob nyi wote, hiyo ndio uko nayo, hiyo ndio peke yake uko nayo by the way.
Tukarange ugali.
Bro, inakuwaga
Unapika ugali yenye iko na chumvi ndo ukule kudanganya uko na mboga, kumbe unakula ugali na chumvi na kitunguu na nyanya.
bro, kuna time sijui nilikuwa nimefanya nini. Kuna time beshte yangu aliendaga trip mahali. Place walipitia somewhere in Naivasha. Sijui kulikuwa kumechinjwa, wamechinja mang'ombe ni nini. Sijui kani nyama ilibaki ama ilikuwa mingi. Wakasema, pea watoto wa university waende nazo.
Kwa nyama ya punda.
Beshte yangu akaniitia nyama, mimi nikadhani ni sikuwa na expect hiyo ridiculous amount. Bro, ilikuwa kilo kaa 2. Nikachukua na sufuria kwangu. Cha, cha, cha. Hiyo siku nilikula, nilikuwa nakula nyama na nyama. Nikula nyama na nyama. Buda, hadi nikapiga picha nikaframe. Nikajua hii kuna siku nitakuwa naiangalia nasema wow. Nilifurahianga. Then came a time kijana hana kitu, ni chumvi tu.
Unaguza ugali unaguzisha kwa chini alafu unakula.
Unapika ugali na nini? Hauna gas, hauna unga.
Hakuna ya ugali.
Kalamba chumvi kama ng'ombe.
Mzazi unapigia mzazi, mzazi anasema hey, acha nikupigie jioni.
Wa.
Jioni unapiga. Mteja nambari.
Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Washangaa rada. But ni in those times unapata kama beshte wanakuokolea.
Heri wewe.
Wewe una friends. But mimi niko na friends. Ama ulikuwa na friends? Wewe acha kujifanya, wewe ndio umeanzisha hii vita.
Sijaanza bado. Baby steps. But ni sawa.
Sawa. Bye.
Hata achana na hiyo.
Ukona.
Wewe finances zako zimekuwaje shule?
Ai.
Na usidanganye juu Lisa, we've been to your home. Lisa, Lisa, Lisa.
Yeah, ni nyumba ya mzazi, si yangu.
No.
Ni nyumba ya mzazi.
We've been to your home.
Mimi ni ile like nitabaki na chwani mbele nyuma, nitatumia yote hata ibaki na zero.
Usituambie unateseka.
Chwani haiwezi jenga nyumba, haiwezi nunua gari, haiwezi nunua GLE. Sasa tu nikule chwani. Pesa itapatikana kwenye itapatikana.
Aya, wewe kama let's say usiseme the exact amount, sema tu estimate around a figure. Pesa mzazi akutumie pesa inachezea around what amount? Na inafaa kupeleka for how long?
Tuseme okay. Approximate. Ama tuseme kenye na balance hapo katikati. Tuseme 4. Na hiyo inafaa kufanya pia shopping kiasi. So for a whole month. Lakini pia niko na mabeshte wanatumianga pesa. Nyie mna mara
Hey, ina maana kama unaenda mjengo.
Nini unashtuka? Lakini kuna marafiki wananitumianga pesa. Walai, shout out to Nimrod by the way. Mtu ananitumianga do, anasikia tu leo nimemiss mtu, alafu ananitumia pesa.
Nimrod unatumiwa. Nimrod
Wewe una marafiki wako majuu?
walidedi.
Ah.
Ndio nifanye.
Si funny.
But then tunachangaza sanduku.
Ah.
Mwili itolewe Iran.
No.
But mimi niko na marafiki wananitumia pesa.
Nini?
Nashukuru by the way. Mom, dad mkiona, walai hii ni AI, walai si eti.
Akona vijana wanamtumia pesa.
Wewe una marafiki?
Mr. Asugo. That's what she's saying. Apart from your money, anasema pesa yako ni kidogo.
Sasa sikuwa na marafiki.
Akona ingine.
Insufficient.
Insufficient. In fact,
Nye inakuja in dollars.
Wewe.
no. I have friends who are
Nakona nye inakuja in dollars.
Inakuja in dollars.
abroad.
Hii pesa wazazi ulikuwa unafanyia nini?
Anasema Kenyan shillings ni kidogo, so anataka dollars.
Mimi nakwambia, mimi nilikuwa natumia pesa kwa huyu mwanaume, lakini ni sawa.
Dolari.
Alafu anatumia pesa yako on a man.
Si yake.
Wa! Safari hadi kwake.
Oh, so ni Nimrod anakutumia pesa.
Nilikuwa nazitoa Kijabe mpaka Nairobi, Nairobi mpaka Rongai. Mimi naonanga Rongai, nasikianga tu Rongai nasikia nimechoka.
Na do.
We is a man, is a man, is a man, is a man.
Correct.
Ningekuja Karen AGC, alafu ningetoka shule na hepa. Dad, mom, walai hii ni uongo. Ningehepa Thursday, nikaiko Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday narudi.
Haya mam.
Nikirudi hivi alafu nipate hakuna kazi.
Okay.
Thursday ndio nimerudi Rongai.
Eh?
Ah, we sasa we hadi we sasa huwezi saidika.
Oh.
Ati mama wamekaa tu hivi wanasoma Biblia.
Na nilikuwa najitumia pesa yangu, like tena anatumia fare, alikuwa anajipeleka.
Story story hapa na pale.
Alikuwa anajipeleka. Alafu sasa ni mkono tupu.
Thank you.
Unajua nikaa hujahili bana.
Wala, nilisema ni
Manze.
Hii ni recent.
juzi. Yaani kitu ya juzi.
Oh.
Sasa niliongelea Rongai na Karen AGC.
Wewe unaweza lia hadi kwa set. Take it slow.
Na wewe? How are your finances in camp?
Wala sijarudi hiyo kanisa mpaka sawa, pole, acha tu ninyamaze nisilie.
We relax wewe. Ni nini? Utafanyiwa part 3 peke yako.
Lakini sawa.
My finances.
Finances zako campus zilikuwaje?
Huyu anaishi na mzazi bwana.
Si relax. Nini?
Ah, pole basi.
So, yeah, me, I stayed home the entire time. So living expenses haikuwa hivo 'cause dad.
Good life.
Mwah. Then I think upkeep tu ndo maybe ilikuwa nasumbua sana, considering school is expensive and transport pia.
Upkeep.
Yes, so
Ngoja sasa upkeep nini?
Unapewa upkeep na unakaa kwa mzazi.
Upkeep ya nini? Living, hakuna living
si
Wacha
expenses, hakuna
ya kwenda
nikulipe uishi na mimi.
transport nini?
shule na kukula food.
Wacha nikulipe uishi na mimi.
Si unakula kwa mzazi.
Anakulipa uishi kwake.
Ama uko narudi usiku.
Nilikuwa narudi. But sasa si kuenda ya kuspend for the day na ya kurudi.
Una spend
Hey.
Si kukula, kusnack.
kufanya nini na uko shule? Ai. Hey. Mimi mzazi yangu hata akisikia tukulanga kuna sanaweza nipiga.
Hakuna chakula nyumbani.
Unapakia ugali.
Sasa unajaribu kusema chakula home ni mbaya, unaenda kununua kwingine. Kuja ubebe basi ya nyumbani uende nayo.
Hapana, huwezi ambiwa hivyo Lisa.
Ah!
I've met your mom.
Oh.
We've eaten at your home.
Chofu.
We've eaten kwenu. Mi personally naweza beba chakula ya home kama ningekuwa Lisa. Nimekula kwenu.
But sasa hiyo hustle ya kupika.
Si unapika.
No, si wanapika.
Si wewe unapika, wewe unakaa tu.
Unakaa uletewe.
Wao wanakaa kidogo walishwe.
Hadi unasaviwa. We kazi ni kunawa mkono tu.
Wewe ni kunawa, unakaa, eh?
Na kusongesha sahani ukishamaliza nayo.
Unazisimanga.
Unaulizwa Madam Lisa, what will you have?
Alafu ati ukimaliza unataka dessert ama unataka nini afterwards?
Unaambiwa there is this, there is that, there is that.
Oh. Hiyo ni sala tuko na wageni.
Na ndio huyo anateta, hapana Lisa.
Hiyo ni sala tuko na wageni.
So time hamna wageni au
Watapika yes, lakini
Kitchen staff.
kitchen crew wanaendaga leave. Eh?
mimi ndio naambiwa simama enda saidiana jikoni.
Unarudi kwa
No. Our rich friends.
Kolos umekuja mpaka kwetu.
Kwani si hatujakuja? Sisi tumekuwa tumelala kwenu.
Tumekuja several times.
Hukulala hata ilikuwa ilianza kulala asubuhi.
Haya. Sasa wako na nyumba yao. Alafu wako na chorus. Chorus ya the underprivileged.
Servant quarters.
Hamwezi kaa nyumba moja na sisi.
Usiseme hivyo.
Mnaweza tuibia.
Wageni wa Ocha. Wageni wa Ocha to the right.
Tuibia. Eh?
Ai.
But hiyo mandhari, eh?
Mimi nakwambia ni ya kampuni msee.
Ziko
Sana nyumba za Finlays pia venye zinakaa.
si ni kwenu.
Sana nyumba za Finlays venye zinakaa.
Si ni kwenu. Si ni kwenu.
Ni sawa.
But kuna bamba, mia vintu kina Lisa's place. Work hard. Work hard.
Work smart. Wachana na work hard, work smart.
Tia bidii.
Bidii hailipi, si ndio?
Bidii hailipi.
Kaa work hard, utabaki mjengo the whole day.
Ah.
Unathrow shade kwa watu wa mjengo.
Hapana. Niko na kazini yangu. By the way, acha nisiongelee huyu msee. Lakini haiko nichoma.
Wow. Wow, Lisa.
Zi, nyinyi mnachukulia vibaya. Nyinyi mnachukulia.
Aje, aje, aje. Hebu tueleze.
We tuambie aje tu.
Hebu tuambie.
Explain yourself.
I can explain. Uta work hard. Hata kwa bidii, hata kwa mapenzi itasaidia. Ukiwork smart. Mademu unaonanga utakuja kukatiwa na mtu mwenye na work hard, alafu ukatiwa na mtu ako na pesa. Utaenda wapi?
So ni pesa tutafute tu.
Ni pesa.
Hapana. Okay.
Tafuta pesa.
Yes.
That's what you are aiming at. Tafuta pesa.
Lakini
Pesa mingi.
Yes.
hata mademu, hata ukitaka kukatiwa na mtu ako na pesa, hata uko na pesa yako basi.
Pesa mingi.
Lakini ni the other way round.
Correct?
Aje?
Madema wananga pesa ndo wanasaka wa maboi wako na pesa.
Wallahi si uongo.
Mademu wako na pesa wanakuwa watu wamechill.
Hata ukipata boys hana pesa uko like at least bora anajituma basi.
Naweza msaidia at least.
Sasa hivyo na nilikuwa najifanya nikiwa
Akiacha ui.
Ah, wacha.
Aya, ya.
Usichome, usichome. Usichome.
Sijasema nilikuwa wapi.
Usichome.
Usichome.
But mi ni ile yenye like alafu madem sijui mbona wanafanyanga ikae ni kama ukinunulia mwanaume gift ni kama ni dhambi. Ama ukitumia pesa yako kwa mwanaume ni dhambi.
Cause yeah, reciprocation. Was the person you were like gifting reciprocating in any other way?
Vibes.
Umeongelea mgani?
Vibes zingine ajabu. Vibes.
Ukipata mtu yeye ni mfani anakufanya unacheka, sasa utakataa.
Na huyu we ni the unfunniest person. Nakaa tu hapo nimenuna tu hivi.
Stori zako ukianza zinaenda tu, zina flow tu hadi hataki kwenda home.
Sasa mimi nakununulia kitu kweli? Kama ni mfani at least unafanya nacheka manze.
Sasa
Unaniongezea life. Tena na mimi naweza kununulia ka kitu, una get?
nikuongezee, umerudia hii nguo sana, shika.
Mungu kivaa vesti imeraruka, shika hii.
Hiyo mstari ulitoa ilikuwa kali. Chukua hii 2,000. Na jana nilicheka, sijaicheka hivyo. Shika hii 10,000.
Sijaicheka hivyo.
Shika hii. At least leo nimecheka kiasi manze, umeninunulia siku. Shika hii vest acha kuvaa imeraruka.
Vile inafaa.
Yeah, imekuwa very specific. Whoever you are, badilisha
Hapana.
Unajua si tunatoa jokes, so unasema ukweli.
vest.
Ilikuwa jokes, haikukuwa serious.
Oh, unasema ukweli. Unasema ukweli.
Wacha kuvaa shati yako moja.
Change it.
But hii, ona campus manzee
Hiyo moja inakumiaga nayo kanisa every Sunday.
Usini involve.
Si mtu specific ni nini? Haya, pole bye.
Unajua pia ni rafiki yangu by the way.
Acha tu akuwe rafiki yako ni sawa.
Na pia bro code
Ni kwanza ni rafiki ya
Na pia bro code.
tutoe bro.
huyu. Guy!
No comment.
Mtafute inbox kama mtakuja ni nani. Namkujie tea.
Mimi naweza name drop, siseme ngwe.
Si ngoja. Mimi simuogopi, simdai.
Hapana, ni rafiki yangu, rafiki yangu.
Si beshte yangu.
Oh, guy, oh, yeah, he's a man.
Si beshte Alisa.
Ooh.
Mimi niliambia nile mpaka berele shosho ya umsi. Jali nipigia kilia. Okay, mimi.
Unajua sasa hii time yote akili yangu imekuwa kwa msee mwingine. Kumbe sina ndio.
Ndio.
Man, iza manze.
Umemjua before?
Iza manze.
Brother yangu alinipeleka baro. Juu umsi alinipigia akilia.
Aya, ya, ya, ya.
Awa usimseme, wacha, wacha, wacha.
Unanipigia ukilia alafu
Wa.
mimi nitadu.
Anyway guys, kuna apart from sasa hiyo ni love, finances, alafu na mahepi campus. Wewe unaenda wapi happy?
Ipi ni? Hizo ni.
Happy. Si maform.
Oh, kanisa. Nilikuwa shindanga Karen GC. Mimi kwa nilikuwa shindanga Rongai na Karen GC. Hiyo nilikuwa form yangu.
Mimi naenda wapi happy?
Wow.
Naonanga streaks zako danganya.
Everywhere.
Everywhere.
Tuke uende Soulfest, tuke uende
Soulfest kidogo kidogo. Kuna Rema Fest.
kidogo kidogo Gabzi ya Shake.
Kodong.
Pesa wewe.
Ati Ashake ako wapi? Wacha nifike.
Kidogo kidogo Kodong Clan. Kwanza ya Kodong by the way.
Concerts and hangouts.
Concert. Usikii sijaenda concert bwana.
Same.
Iza manze.
Isipokuwa ya 31st
Sina mtu wa kwenda na
Iza tu iza man.
ya December.
mimi ni sina mtu wa kwenda na concert.
Na ma worship concert.
Usi unaweza enda peke yako.
Ai.
Okay, maybe si safe, but
Si ndio? Mimi sina mtu wa kunipeleka concert. Ama twende na wewe Jobu.
Enda na Jobu.
Jota najota yeye na mtu.
Jobu tunaenda fisherman
Twende concert.
Huyu
experience.
Twende
Huyu
mtapigwa na yeye huyu.
concert.
Huyu mtatandikwa na yeye huyu.
mtatandikwa, huyu msiende na Jobu mahali.
Mi tena na Jobu.
Enda na mtu mwenye anaka anaweza pigana ukitaka. So kina na Jobu.
Sasa nani anaweza pigana hapo?
Chukua June.
Imagine si kupigana.
Enda heri mimi naweza piga mtu, so kina na Jobu.
Mbona mnaenda kupigana concert?
Hapana.
Unajua Jobu ni mchokozi.
Jobu ni mchokozi.
Sana. Alafu
Jobu mmeenda futa anachochea msee wa hiyo timu ingine kidogo achapwe. Na unajua msee ako serious anataka kuamsha vita na Jobu anacheka.
si hata hivyo uende alafu tuseme mtu ajaribu kuwaibia.
Sasa anamuanoi zaidi.
Jobu hawezi kutetea.
So
Aenda na mtu kama Kolo ama Ray.
correct.
Sasa miguu zako nataka kuita gari.
Ni Okolo huyu.
Kolo anakaa anaweza piga mtu.
Jobu atakuwa.
Sasa ukiona na Jobu.
Na Kolo.
Kolo apige mtu.
But sa point ya
Ako na forehead anaweza piga mtu nayo. Bana.
Kolo atashikiwa kisu. Unajua uko washikia ni visu, unashikiwa shonde.
Hapa, ai.
Itabidi kwa Mswahili hapo mwambie, mwenzangu. Mwenzangu,
Tusifikishane hapo.
Alafu ukienda na mtu, at least enda na mtu ako na ndevu anakaa mwanaume anaweza pigana.
Tusifikishane hapo mwenzangu. Si ni wanaume tuweza ongea, eh?
Tunaweza ongea. Ni simu nataka shika.
Tuzungumze.
Shika, we mpe yako, toa yako.
We, toa simu yako.
Wa.
Yangu ni ya pesa mingi.
Na wewe na mtu mwenye ako na ndevu, nita insist.
Ya huyu ni ya pesa mingi. Kwanza ni
Toa yako. Yako nitachanga.
Mi nimepeana yangu na yangu ndo expensive. Toa hiyo yako bana. Tutauliwa.
Na nita insist, enda na mtu ako na ndevu anakaa mwanaume.
Kwa nini?
Mtu wako na ndevu anakwanga?
Kwani mtu wako na ndevu?
Alikuwa na ndevu. Sijui.
He was trying, eh?
Ndevu imedu?
Tunaongea watu wakubwa, wewe tulia.
Kwani
Watu wakubwa wako.
ndevu ni
Kuna kadri tunakaa mwanaume. Sasa ukikaa na hauna ndevu, difference yangu na yako ni dread.
kwani uliakai mwanaume? Minoxidil ni bei nafuu. Bei nafuu.
800 Jumia. Simba.
Use the promo code PAPS.
Use the promo code PAPS.
Oye, crazy.
Yo, why do I know?
Amemsaidia mara kadha wa kadha. My friends out there are saying, eh? My fellow friends out here wananiambia, eh?
Ati nimeona hii nikakununulia.
Nimeona hii nikapenda.
Hebu jaribu.
Inaweza kusaidia, eh?
I open.
Lakini inakataa.
I saw this and I thought of you.
I thought about correct. Where do you usually hang out?
Crazy.
Wa?
Mimi, well, mimi si
Ukipata dem next, mpe akuje tuongee naye kwanza vizuri.
Azizi, huyo wangu wa sahi nikimpata sidhani kaa hata anaweza kuwa na time yenu.
Bado mnatembea.
Je, atakuwa anakusaidia kumesha ndevu ama?
Wewe unatembea? Uko na gari?
Tutoke hapa tuone.
Nauliza tu yako, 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 si ya mzazi. Tutoke.
Mimi sitaki gari ndogo kama hiyo, mimi nasevia GLE.
Haya, ni sawa. Lakini mi nikiwa shule I think kuhang out pengine na best yangu tu mmoja. Big up sana Elroy Coco akiwa pale Kilimani. Kijana wangu wa power sana.
Oh, Coco.
Reminds me I'm alone.
Nikiwanga mtaani sinanga place za kwenda. Well, hatunanga place za kwenda. Tunanga mafom. Form ni church na nyumba na kukimbia.
Unasomea wapi kwanza?
Shule yangu iko Kitengela.
Naitwa?
Shule yangu unataka jina shule yangu? Siwezi kuambia, nitafute nyuma ya tent. But shule yangu ni shule mzuri. Inafunza wanafunzi.
Kwa hizi zingine zinafunza kondoo. Si zote ziko na wanafunzi.
Anyways, mi nikiwanga shule sinanga form, so hizo mahepi nini nini.
Sisi pia home, sisi pia unakuanga na form ukiwa home.
Hata nikiwa home sinanga form.
Lakini hizi kuja kanisa ni form pia. The only love you need right now ni mapenzi ya Mungu by the way. Hii ingine.
Tushatoka kwa mapenzi.
It's not the only one.
Tushatoka kwa mapenzi.
You friendship.
Sina nakwambia.
There is so much love in friendship. Hata si, wrong topic guzia.
Ai, toka hapo. Hata hii ya marafiki hujaipata, hujainyoksiwa na. Mimi nakwambia niligeuka rafiki ya
Na Lisa amekapitia pande zote.
Left, right, romantic, friendship.
Pesa ana,
wote.
Lia.
anaachwa, rafiki anamcheza.
Uko sina pesa. Naweza nunua kwenu yote.
Haya ya.
Zicheki ni banta tu, yes, ni banta tu wala.
Hata hatuna kwetu.
Hey, we.
Hatuna kwetu.
Aya.
Lakini
Lakini unajua when I talk to someone, wanaweza nunua familia yenu na walipe watumwe Iran waende vita.
we lazima uongeleshe watu. Mimi naongelesha tu mzae.
Na si kwani mzae ni ng'ombe? Si unaongelesha mtu?
He? Nimekuwa person lakini sawa. Mi okay, mmeongelea story ya friendship. Story ya friendships.
What?
Wewe una imagine Chacha ni beshte yangu na date msee. Baadaye mimi nakuja kugeuka rafiki yao juu kumbe walikuwa pamoja, niko wasichana.
Sianza kuongea.
Iza manze, lakini siusikie.
Ushaikatiwa na mwanaume?
Hey, hey.
Nilikuwa nasema there is so much love in friendships. I can speak for my girlies.
As much as there is love, there's also hate.
Mwah, I love those people.
In a balance.
We tulia. Enda ongea na Lili.
Wacha nikwambie hii moja. Like, tell me why. Nimekuja kati na dem. Sasa mimi sikuwa namdai juu mimi niko straight. Alienda kadate mse nilikuwa na crushia, niko like,
Si ndio ukinikata na kupita na boy wako.
Yeah.
Kwani hujui kitu?
Wewe na boy wako mnanibamba.
Write that down. Oh, let me take this time to talk about my friends, my girls. I don't know, they came into my life when I needed
Uliachwa?
people. No. They were, mwah, I just love them. Hata nikaa nikianza kuongea nitalia. Love you guys.
Rich people's habit.
Tafuteni friends.
Mimi the friends I have are also mental, like venye mimi niko. Either they are mental ama ni wa kanisa. Lakini friends from church, bliss, pure bliss.
Yeah.
Sorry.
Sasa kusema ni rafiki yangu. Mbona niangalie hivyo?
Lisa najua unanipenda.
Nice. Labda kwa ndoto msee.
Najua unanipenda. Lisa unipendi? Haya.
Fala. Kuipige basi. Hiyo ni tough love, eh? Tough love. Lakini marafiki wa kanisa, pure bliss. Kwanza my friends from Karen AGC. Kama unajua tu ni rafiki yangu kutoka Karen.
Aya, so hiyo next episode.
Nawapenda sana. Si just pia ni rafiki yangu wa Karen, tulia.
Si mwende Karen, mko na pod Karen?
Tunaweza anzisha yetu by the way.
Mbona umejaa?
Umeja mtu sana.
Eh?
Ni nini?
But the Karen, mbona mna pod Karen?
Hatujataka kuona.
My friends from Karen, my friends from Karen, my friends from Karen. But then unajua nini? Muongelee kwa pod yenu.
Guy.
You know what? Hata
Guy.
And
nimeishia juu ya story. Hata nimeenda.
with that,
Lakini pia mimi niko na friends nini Nairobi. Nitaongelea nikiwa Nairobi.
Unaongelea Wakericho wenye wanaishi Nairobi sasa ama?
Hapana. I know people. I know people. I know people. I know people. Ni mbona unacheka?
Lakini hata marafiki zangu hapa Emmanuel, unakuja unalia, unakuja kulilia mtu ati mashida zako za mapenzi, wanacheka naye mpaka unasahau.
As they should.
Mi hatujai ongea wakati nikacheka.
Wewe unanichekanga kila siku. Mimi hata si lazima hata ikuwe mapenzi peke yake.
Mi sijai Lisa, mi hujai niambia story yako.
Paps.
Mi story yako nimesikia from third person.
Hata nashangaa inafikaje huko, mimi sijaambianga watu hivyo. Lakini ni sawa.
Ni kumoto.
yeah.
So yeah, that's been, tungeongelea kwa mengi na marefu, but muda umetupa kisogo.
Kwa uzito na mapana. Kwa uzito na mapana. Deep and wide. Ni mwecheche.
Why, mi sijui sasa, sijui. I feel like tungekuwa na like 3 more hours tungeongea sana a lot.
Sasa shida ni wewe unaongeanga sana. Wewe unaongeanga tu kitu yenye iko. Si ati lazima kuwe na topic. Unaongeanga tu mingi. Sauti yako pia ni kubwa.
Yes.
Unanipenda ama ni this is just hate?
I'm telling you it's tough love. Tulia.
Mi sidai.
Si lazima udai, uishie basi kwa udai.
Eh?
Si uishie tu kwa udai.
Wow.
Narada ni nini?
Yao ni kali.
Ama ni jibu wako na ndevu.
Sasa unajiona huko na ndevu, unajiona mwanaume.
Eh? Nakuwa mrefu.
Hata Jobu ni mrefu sasa.
Wow.
But yeah, tunge share a lot na baya.
No.
Sijui.
But in short guys, my 2 cents, don't fall in love.
That's been us. Until next time.
You can fall in love.
Let love follow you.
Love is a beautiful thing.
Don't fall in love lakini.
Msisikize Lisa. Lisa anaongea na machungu.
Wewe unaongea hata wewe uliachwa.
Yeah, bado not
Look at me right now.
You're thriving.
happy boy.
Nitazame hivi sasa.
I'm thriving.
He's a happy man.
Mpaka unamea ndevu, unaona watu wawili hapa mazee.
Nitazame hivi sasa. Nitazame hivi sasa.
Now you are thriving.
Ask my friends, akina Ray pale nyuma ya mic. Ask them.
Now you are thriving, eh?
I'm thriving. Nashukuru Mungu.
Alafu sijui shida inakuanga. Okay, hata ya mwisho tu, ya mwisho tu, ya kia. Walai ni ya mwisho.
Tunafunga. That's been ati Jobu.
After umeachwa na watu wanakuja kukatia na utaki.
That's been Griffo.
But ni sawa.
That's been Griffo.
Charlize,
It's been nice one though, lakini
The man dem Lisa.
Lisa
machungu ni mengi, but you know what? We push.
na Paps. So make sure you subscribe. Road to 1,000 sahi, road to 1,000.
Like, share.
Fanye mbio mbio tufikie 1,000. Tuanze kupewa money. We start monetization.
Yeah, road to 1,000.
Yeah.
Tuanze monetization.
Otherwise mmekuwa true. Stay tuned na pia muwatch hiyo content zingine ziwabambe pia.
Hizo episodes zimefuata. Yeah.
Engage us pale kwenye comments. You can follow us on our socials.
TikTok, IG.
Zitawekwa hapo. Zitatokea hapo. So yeah. Na kama kuna kitu mngetaka tuguzie pia mtuambie pale kwenye comments. Ama mtutumie kwenye DMs. Na namba zetu zitawekwa pale juu, nataweka namba yake hapo. Mtapiga msikie
Sauti nyororo.
sauti ni ya mzee.
An old man traps in a young man's body.
But that's been us. Until we meet next time.
Mindful.
Stay safe, don't do drugs.
Don't fall in love.
Fall in love. Lisa is not yet healed.
Haezi heal juu zake unajua ni consecutive.
Yes.
2 months ka. Anyways, that's been Jokofu. Thank you so much guys.
Year after year.
Subscribe, like, share, recommend it to your friends. Tumefurahi sana, tuko 500, the road to 1000. My friends out there, mulifanya kazi fiti sana, nimefurahi. CEO Jokofu amebambika pia. To 1000 tuwezi shindwa. Kama tumefika 5, so tuwezi shindwa 1000. 1000 and more. Peace out.
Bye.